Haleluya. Amen. Zaburi 127. Bwana asipoijenga nyumba, yeye aijengaye afanya kazi bure. Hii Zaburi wachambuzi wa Biblia wanasema ni Zaburi ya Suleiman. Suleiman ndo aliandika hii Zaburi. Na wanasema wanaita a song of ascension. Ni wimbo ambao alikuwa anaimba. Wanasema hekalu alilojenga Suleiman lilikuwa mlimani. Anapopanda mlimani kwenda kwenye nyumba ya Mungu, this was the song, especially wakati nyumba inajengwa. Na wanasema wakati anaandika, the goal was kuwaambia watu kwamba tunajenga sawa, lakini ukweli mjengaji wa hii nyumba ni nani? Ni Mungu. Asipoijenga yeye, si tunafanya kazi bure. Praise the Lord. Na akasema watu wakishajenga nyumba wanajenga ili iweje? Si ili familia zikae, si ndio? Na nyumba ukijenga lakini isipokuwa na ulinzi nayo ni kazi bure. Ndio maana akarudia tena, unaweza ukajenga nyumba nzuri na ukailinda kwa nguvu ukawa na bidii sana, lakini Mungu asipoilinda, understand kwamba the true protector is God. Bwana Yesu asifiwe. So this man of God places God, anamuweka Mungu katikati ya effort zote za wanadamu, effort za kujenga nyumba. Lakini haishii tu hapo, amekuja kuintroduce na watoto, amekuja kugundua kwamba nyumba haijengwi na matofali tu na simenti. Nyumba inakuwa nyumba familia ikiwemo ndani, na familia haijengwi vivi mpaka kuwe na watoto na nini. So mwisho wa siku anasema wana ni urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Heri huyo mjengaji aliyejenga nyumba anayehangaika kuilinda, kama nyumba yake itakuwa na watoto humo ndani ambao wamepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Nataka tu deal na hicho kitu, mishale mikononi mwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu deal nako kwa mfano alikotuwekea. Anasema kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema amebarikiwa mtu aliyelijaza podo lake hivyo. Naam. Hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Remember, picha yake aliyoijenga ya kwanza ni ya mji na nyumba. Na hakuna miji ya zamani ambayo ilikuwa haina gate. Ilikuwa ni miji ina malango. Wanasema wakazi hao watakapokuwa wamekaa ndani, hata adui akija mlangoni, hawa watoto waliojengwa kwenye msingi wa kumjua Bwana, they are the number one protection ya huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayeweza kuja kumtingisha mtu ambaye anao wana ambao wamelelewa kwenye misingi ya Mungu, wana maadili ya kimungu. Those sons will stand for their father. They will stand for their family. Protection namba moja ya familia ni watoto waliolelewa vizuri, ni watoto waliolelewa kwenye misingi ya kumjua Mungu, ni watoto waliolelewa kwenye njia za Bwana, kwenye kumpenda Mungu. Protection namba moja ndio hiyo. Wanasema hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Lango lipi? La mji waliojenga, ambamo ndani yake kuna nyumba zinazoishi familia. Bwana Yesu asifiwe. Piga picha ya mji mkubwa ambao umejengwa, ambao una lango la kuingilia ndani ya mji. Na mle ndani ya mji kuna nyumba nyingi zilizojengwa, na ndani ya hizo nyumba kuna familia zinazoishi ambazo zimewalea watoto wao katika njia za Mungu. Adui akija anataka kuingia kwenye mlango, what happens? The sons will fight to protect their city and their families and their houses. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So I want us to deal, sina muda mwingi sana, nataka to deal tu na neno alilosema mtumishi wa Mungu, kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Nataka tu deal na mshale kwanza, tuujue mshale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tu deal na mshale. Amen. Wangapi wanajua mshale? Nimefikiria sana, nitamani nije na mshale hapa na upinde, lakini nimeshindwa kupata. Humu kuna ushers ambapo mlangoni pawe na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua mshale? Nyosha mkono. Nao kuna mambo kama 7 au 8 ambayo nataka kuyasema kuhusu mshale.
Kitu cha kwanza, mshale is a natural thing, sio kwamba kitu kinaota yani kama mti, si ndio? Eh? Mshale hauoti kwamba unaweza ukaenda huko ukaokota tu mshale, si ndio? Eh? You must take something and produce an arrow out of it, si ndio? Hicho ni kitu cha kwanza. Na watoto hawatokei tu, si ndio? Eh? Watoto hawatokei tu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto hawatokei tu, watoto wanazaliwa. An arrow is formed and shaped kutoka kwenye material fulani, na watoto wanazaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hawatokei tu kwamba kuna watoto wanazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo fact namba moja nataka ujue kuhusu mshale. Mshale unatengenezwa, ni deliberate effort. Amen. So are the children. Kitu cha pili nataka ujue kuhusu anyway, kwenye hilo, kwa sababu mshale hautokei, hauoti tu, unatengenezwa. Maanake kuna bidii ya mtu ya makusudi, si ndio? Eh? Lazima ukate mti, utafute mti ambao ni mzuri, alafu uchonge. You must sharpen it, si ndio? That means na watoto nao wanazaliwa na lazima walelewe kwa makusudi kabisa, na huwalei tu kama unawalea. Anayetengeneza mshale hatengenezi tu, anatengeneza ili akiupiga uwe na madhara, si ndio? Ndio maana anauchonga, si ndio? Ndio maana huku nyuma anauwekea wings ili uwe na namna fulani utaruka. Hello? Which means na watoto wanazaliwa na wanahitaji kulelewa kwa makusudi, with a goal. Unataka kuproduce kitu cha namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Mshale hautokei tu, aliyeutengeneza ana malengo nao, aliyeutengeneza ana makusudi nao. Mshale ni silaha ya vita, anatengeneza ili ajilinde, anatengeneza ili ajiprotect. Mshale unatengenezwa kwa maslahi ya nani? Mshale unatengenezwa kwa maslahi ya nani? Mshale una maslahi yake binafsi. It means watoto hawatakiwi kuwa tu watoto kama unavyojua wewe. Hizi akili zetu za kusema kila mtoto ana destiny ya kwake, Mungu alivyomtengenezea. Asikudanganye mtu. Isaka wakati anazaliwa baba yake alikuwa anajua atakuwa nani. Yesu wakati anazaliwa baba yake alikuwa anajua anakuwa nani. Haleluya. Aliyeamua hatima yao sio mtoto, ni baba zao, ni wazazi wao waliamua. Sasa kile ambacho mimi nakitaka kama yeye hakipendi itakuwaje? It is not his business. Hakutokezea tu hapa bahati mbaya. He was made to come here. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye amri ya kumuelekeza ya kuwa mtu wa aina gani ni mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, mshale unahitaji kuongozwa kwa ustadi na ujuzi na nguvu uelekee wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mshale ukichukua ukiweka hapa hauna kazi, labda mpaka ujikwae ndio utakutoboa. Lazima upigwe mahali, si ndio? Unaelekezwa mahali, na mshale sio kila mtu anapigaga mshale. Mshale sio kila mtu anapiga mshale. Ningeleta mshale hapa nikamwambia mpige, piga pale kwenye saa, ambao wangeweza ni wachache tu, kwa sababu it's a skill. Unahitajika ujuzi kujua kuwa mpiga mshale. Watu waliokuwa wanafanya vita ya mishale zamani wanaendaga mazoezi, wanafundishwa upigeje, uvuteje, ufanyeje, ushikeje, ukiachia ilete madhara. Unahitaji nguvu, unahitaji skill, ujuzi, unahitaji ustadi mshale kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia unahitaji kuelekezwa mahali, direction, direction. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo watoto walivyo. Watoto wanalelewa kwa nguvu, watoto wanalelewa kwa ujuzi, watoto wanalelewa kwa ufahamu, watoto wanalelewa kwa uamuzi wa makusudi wa kuwaelekeza waende wapi.
Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Anayeamua njia ni nani? Sio mtoto. Anayeamua ni nani? You direct them where to go. Na akileta ubishi unatumia nguvu, piga mikanda mradi aende hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Where ujuzi unapohitajika unatumia ujuzi na akili na ufahamu wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tumekuwa laissez-faire sana yani. Unajua watoto bwana, kuna kipaji chake, inabidi umsaidie kwenye hicho kipaji chake. Umwelekeze, unajua sio lazima awe vile unavyotaka wewe jamii, naye ni mtu. Unajuaje kama Mungu, kama hujui una matatizo? Mchonga mshale anajua kabisa anauchonga wa kazi gani. Halo? Kama hujui ni wewe ndo mwenye shida, sio mtoto. Mchonga mshale anajua anauchonga wa kazi gani. Labda ni kujilinda au ni wa vita, anajua. Na akichonga achongi mmoja, anachonga mingi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord somebody. Kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana. Mchonga mshale achongi tu kwa bahati mbaya eti na uchonga bwana, nikipiga utakavyoenda ndo huko huko. Hakuna. Anachonga kwa sababu ana malengo nao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo tukifika tu hapo tunagundua kuna mahali tumeshavuruga. Wazazi si tumo humu. Yaani mpaka hapo haya tunayoongea hapa tayari tumeshavuruga. Kuna mengi tumeshavuruga, tumewaachia watoto wanaendaenda tu. Mungu atakakowafikisha ndo huko huko. Sema Bwana nipe ufahamu. Haleluya. Sema nipe ufahamu. Yaani mpaka hapo tumeshavuruga. Tunataka kwenda kwenda tu. Mchonga mshale hachongi tu kwamba anachonga tu jiti kalichukua, hapana. Na inategemea vita anayopigana naye, anapigana mtu namna gani. Mwingine anauchonga, anachukua tu mwanzi anauchonga hivi. Mwingine anachukua mwanzi afu anauvalisha chuma kule mbele afu anauweka kabisa uchongoke hivi, ili akipiga uwe na maximum impact. Kwa lugha nyingine, the way you shape maisha ya mwanao ndio ataamua impact atakayokuwa nayo mbele ya safari. You determine impact ya maisha ya mtoto wewe kama mzazi. Praise the Lord somebody. Hallelujah. Namba 3, mshale lazima utunzwe vizuri ili uweze kuruka vizuri. Usipoutunza vizuri mshale, tatizo lake ni moja tu, unapokauka utapinda, na ukipinda una affect flight path. Yaani mshale ukishapinda pinda ukiupiga hivi hauwezi kunyoka, hauwezi kulenga. Ndio maana mshale siku zote unatunzwa uwe straight, umenyoka. Ndio maana mtengeneza mishale huwa anatengeneza kidude cha kuwekea mishale yote inatiwa mle. Inakaa mahali ambapo itakuwa imefanya nini? Imenyoka straight. Ukauke lakini unyoke. Haleluya. Ama sivyo flight path itaathirika. Ukipiga namna hii unaenda hivi, unaenda hivi. Mshale hauendi hivyo. Mshale unataka ukipigwa uende straight. Umelenga pale, umelenga. Ukipiga juu, umepiga juu. Na mishale ya vitani yote inapigwaga juu. Ukipigwa hivi manake uko karibu. Yule wa tit for tat ndio unamfyatua hapa. Lakini anayekuja kule mbali unapiga juu, inanyesha kama mvua. Halo? Mshale unatunzwa vizuri ili usiathirike kwenye urukaji wake. Halo? So are the children. Watoto lazima watunzwe vizuri. Lazima wawe wamenyoka, wanyoshwe kwenye njia ya Mungu, ili huko ambako Mungu aliwakusudia waende na wafike salama. Ili waweze kufika mbali lazima wanyoshwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukubali tu mtoto apinde pinde au anakosea kosea vitu. Vumilia vumilia tu, mtoto anafanya mambo ya upotofu, unavumilia vumilia tu.
Mtoto anafanya mambo ya kukosa maadili, unavumilia vumilia tu. That kid will never be impactful. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuja kufikia hatima ya maana yoyote, kwa sababu hakutunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima anyoke, lazima anyoshwe. Biblia inasema discipline the child kwenye njia impasayo kuiendea. The word discipline lilotumika pale, yani lilotumika ni neno gumu. Ikilazimisha mchape, fanya vyote itakavyokuwa ili anyoke, awe mtu aliyenyoka. Tunafuga majitu nyumbani, hayajawahi guswa. Mwalimu akimnyosha shuleni ni ugomvi, tunazalisha mabomu. Baadaye tunakuja kushangaa eti hao watoto wamekuwaje? Yaani mtoto ambaye hawezi kujisimamia, usifikiri siku ukiwa mzee atakuja kukusimamia, akutunze, akuprotect. We are raising very selfish kids wanaojifikiria wenyewe tu. Mtoto hawezi kufikiria watu wengine yani. Mama mimi, mama mimi, always talking about mimi, mimi. Yaani anataka kupewa raha raha tu, kupewa starehe. Zikipungua nyumbani anataka kwenda pahali pengine. Hatumfundishi kwamba kuna saa ambayo anaweza asipate kitu. Kuna kukosa na kupata. This same same kid unayemtengeneza sasa hivi, kesho unatarajia aje akutunze. Utamjuaje jinsi anavyo behave saizi nyumbani? Is he a responsible person? Anaweza akakufanyia kitu wewe? Mtoto ambaye hawezi kukufulia nguo zaidi saizi, hawezi kukufulia nguo saizi, uko na nguvu, usifikiri kuna siku atakuletea hela ukiwa mzee. Yaani kama nguo yako hawezi kufua saizi, wakati anakuogopa, wakati anakuheshimu, subiri awe na akili, hautakuja kuiona hela yake. Mshale unatunzwa ili unyoke. We are producing a bunch ya watoto ambao yani, hey, Mungu atusaidie. The kids are too selfish. Yani matoto ni mabinafsi, yani anajifikiria yenyewe tu. Mimi unajua hivi, nataka kiende hivi, kiende hivi, kiende hivi. This is my life, this is me, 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 me. It's not about you. Hukujileta hapa, uliletwa. Hukujileta, somebody brought you here. Kuna mtu alisababisha uwepo. Amezembea tu kwenye kukuchonga chonga kidogo. Praise the Lord somebody. Hallelujah. Kwa hiyo nasema lazima utunzwe vizuri, otherwise utapinda, na ukipinda hauwezi kufuata proper flight path. Hata ukipiga hivi utaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi, hauwezi kupata shabaha. Hauwezi kufikia malengo uliokuwa unataka kama umepinda. Mshale lazima unyoke, mshale siku zote umenyoka kama rula. Halo? Na mtoto anatakiwa kunyoshwa anyoke kama rula, awe mtoto mwenye maadili, awe mtoto mwenye nidhamu, awe mtoto anayeweza kusikiliza watu wakubwa, awe mtoto anayeweza kujali mambo ya watu wengine. That child is the child that can be protection kwenye maisha yako. Watakupunguzia huzuni wakati wa uzee. Akinyoshwa saizi atakupunguzia huzuni saa ya uzee. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise tutakuja kuspend maisha ya huzuni sana kwenye uzee, kwa sababu we produced very weak kids ambao mimi naangalia, mimi sinafanya kazi jamani, naangalia mpaka sasa hivi unashangaa mtu amesomesha mtoto mpaka kafika chuo kikuu na limemaliza chuo kikuu, linaonekana lina akili, haliwezi hata kujisimamia kutafuta kazi. Baba yake ndo anazunguka na vyeti, jamani mwanangu msaidie, jamani mwanangu msaidie. Wewe mzee, hebu achana na hayo mambo. Mimi kuna mzee nilimwambia hebu achana na hayo mambo, mwambie aje. Si mtoto wako anatafuta kazi, mwambie aje. Akija hapa kazini sasa, tukimpa kazi tutakuja kumsaidia kufanya? Utakuja kumsaidia na kazi? Sasa kama kuja kuomba tu kazi, we baba yake ndo umekuja. Si atakuja hapa kazini atakuwa anafikiri baba yake ndo atakuwa anamteteaga kila kitu, anafanya mambo ya kijinga, baba yake ndo atamtetea. Ninakuwa jinga jinga tu. Halo.
Tusitengeneze watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, mshale lazima upewe mwelekeo. Hauwezi kutengeneza mwelekeo wake wenyewe. Mshale lazima upewe mwelekeo. Hauwezi kutengeneza mwelekeo wake wenyewe. Hakuna. Mshale hauna maamuzi ya unapigwa kwenda wapi. Anayepiga mshale ni mwenye mshale, ni shujaa. Wala hauruki kwa nguvu zake. Hello? It must be given direction. Ndio maana Biblia inasema train a child in the way he should go. Sema train. Train sio kama hivi ninavyokuambia. Training maana yake mfundishe kwa vitendo. Mfundisha mtoto kucheza mpira sio kumuelezea mpira unapigwaga na mguu nini. Chukua hivi, piga danadana hivi, na yeye mwambie haya, na wewe simama hapo piga danadana. Ndio training. Ilinichukua muda sana kuelewa hili neno mpaka nilivyokuja kufundishwa na wazungu. Hello? Wazungu ukimwambia to train ni tofauti na to teach na to lecture. Ni vitu tofauti. Anaelewa vizuri sana. Kutrain ni kufanya vitu kwa vitendo ili uweze kufanya. Kwa hiyo njia, kama unataka mtoto awe mcha Mungu, muelekeze kwa vitendo. Sema kwa vitendo. Wewe mwenyewe sali. Wewe mwenyewe lia. Wewe mwenyewe omba. Wewe mwenyewe soma Biblia. Wewe mwenyewe fundisha. Haleluya. Ili yeye na yeye kesho aje kufanya nini? Kuomba, kulia na kufundisha na kwenda kanisani. Mbebe, nenda naye kanisani. Train a child. Fanya vitendo vya kumfundisha, vya kumsaidia ajifunze, apate picha maisha yanaendaje. Praise the Lord somebody. Hallelujah. Kwa hiyo mshale anasema lazima upewe direction, hauwezi kuruka wenyewe. Anayeamua mshale uende wapi ni nani? Ni mpiga upinde. Sio mshale unaoamua uende wapi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpiga upinde, anayevuta upinde ndo anaamua mshale unaenda direction gani. Na mlenga Amoni au Rehema, anayeamua ni nani? Na anayeamua ni anamlenga Amoni nimfanye nini na huu mshale ni nani? Mpiga upinde ndo anaamua namlenga Amoni nimuue au nimtie tu jeraha. Halo? Akitaka kukutia jeraha atakupiga kwenye mguu. Akitaka kukua analenga kwenye moyo. Unajua anamtandika moja tu. Ikiingia hiyo basi anyanyuki. Praise the Lord somebody. So are the kids. Kids must be given direction. Watoto wanahitaji kuongozwa, kupewa mwelekeo wa maisha yao, kuelekezwa wapi pa kwenda. Mtoto hawezi kuchagua mwelekeo wake. Unajua dunia imetudanganya sana, utafika mahali anaanza kuambia, oh, unataka kuwa nani? Mimi nataka kuwa belly dancer. Mavi ya kuku, nikusikie nyumbani kwangu. Wewe shughuli zote za maana huku duniani unataka kufanya belly dancing. Shughuli zote za maana, hutaki kurusha ndege, hutaki kufanya nini, hutaki kuwa dokta, hutaki kuwa mchungaji. Wewe unakwenda kucheza tu muziki, wewe unacheza tu muziki. Jamani. Au mimi ni wa zamani, labda mimi ni wa zamani. Nisamehe. Mnisamehe. Yaani unajua, yani jamani sema belly dancing. Unajua tu hili neno limewekwa vizuri. Neno tu limewekwa vizuri kwa sababu hiyo ni michezo ya wazungu. Yaani wewe sasa hivi mzazi, tutumie ukweli sasa. Sisi wazazi kule kwetu ngoma maarufu ni mangoma. Yaani Joshua aniambie mimi nataka kuwa mcheza mangoma. Ting ting kita ke ke. Profession ya maisha yake. Ah, come on. Be serious. Wenzio wanawaza kurusha ndege, kuwa maprograma, makompyuta programa, nini. Wewe mtoto wewe unaongelea mambo ya kucheza muziki. Let's be serious. Hey, jamani mtoto wangu mimi anataka tu kuwa ndo anacheza, yani ndo kipaji chake. Acha mambo ya kijinga wewe. Not on my watch. Uje uamue huko ukiwa mkubwa. Wakati umetoka nyumbani kwangu. Lakini mimi niambie vitu vya maana bwana. Dunia hii watu wanafikiria mambo kusoma mambo sijui artificial intelligence, sijui wafanye nini, makompyuta huko nini, vitu vizito vizito. Mtu anasema mimi nataka kuwa mcheza mangoma. Unajua yani hii mambo ya belly dancing ni culture, ni utamaduni tu, vitu vya watu wengine.
Sisi huku kwetu na sisi tuna ngoma za kwetu. Unajua ni kama wamevipackage tu wazungu tunaviona ni vizuri. Mimi nataka kuwa mcheza ngoma. Ndio mtoto wako kakwambia hivyo. Hello? God forbid. Eh? Kabisa yani. Unajua kuna vitu tuna entertain yani ujinga mwingi. Unacho kuwaza mtoto, mimi nataka kuwa architect, nataka kuwa nani, nataka kuwa nani? Nataka kuwa mwanasheria. Unajua kuna vitu fulani vya msingi. Nataka kucheza ngoma. Kids must be given direction. Watoto wanatakiwa kuwa directed, waongozwe vitu vya kufanya. Unataka kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Somebody anatakiwa awe responsible. Mpiga mshale ndo anayeamua direction ya mshale uende wapi. As long as you are in my house, this is what you are going to be. I will do my best to give you the opportunity to become that. Mengine hayo ukitaka kucheza ngoma, kacheze ngoma huko ukiwa mtu mzima peke yako, ukiamua kajifunze. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mshale lazima upewe mwelekeo. Oh my God, muda umeenda. Namba 5. Kwa kiasi kikubwa mishale hurushwa mara moja. Hauwezi kupigwa mara mbili. It's not something you can retrieve. It's like a bullet. Ukishaweka risasi kwenye bunduki ukiipiga, huwezi kwenda kuiokota ukaweka tena ukaipiga tena. Imetoka. Ukishapiga mara hii moja pa, ikienda imeenda. Maana yake ni kwamba you only have one shot kumtengeneza mtoto awe mtu ambaye anatakiwa kuwa. You only have one shot. Mshale kama ni kwenye vita, ukishapigwa hivi juu ukienda, huwezi kwenda kuuokota. Ukikosa umekosa. Haunao tena mkononi. Maana yake it's only unao mkononi for only a specific time period. Vita ikishatokea ukiupiga umeupiga, hauwezi kwenda kuutafuta. Unless ulikuwa unapiga kwa starehe kama kina Daudi na Jonathan, piga mishale mitatu, ukiuta nini na nini, haukutafuti. Au ulikuwa unafanya michezo ile wanayopiga ya kupiga mshale, unapiga kwenye ukuta. Lakini mshale wa kwenye vita ukishapigwa hivi na mtoto ni kama mshale wa kwenye vita. You only have one shot. One shot. You will not get a second chance to produce that child to be a person of significance. Fursa tulionayo ni moja tu saa hizi. Ukishapiga piu umeondoka. Imetoka hiyo. Akishatoka nyumbani kwako, yani akishaondoka, ameondoka. Umeiachia dunia huko. Kama hakuchongwa, limekuwa limshale butu jiti, limeruka huko. Kesho akija nyumbani hautaamini kama ndio yeye. Bwana Yesu asifiwe. So now wakati unao muda sasa hivi, spend your time, build a person of significance ndani ya huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Teach him things, vitu vitakavyokuwa na impact kwenye maisha ya kwake. Mwambie vitu, anaweza asivielewe, but keep telling. Kama asikii mtandike, but keep telling. Kwa sababu siku akishatoka akaachiwa kwenye dunia huko mtaani, unakuja kusikia vitu anavyofanya mtoto wako yuko chuo kikuu, huamini yani. Hello? Kwa sababu he was not built. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? This person has no foundation, hana msingi wa maadili ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Opportunity tulionayo ni mara moja tu. Akishakuwa launched imetoka. Form 6 sasa ndo huyo huyo kaondoka nyumbani. Ni balaa. There is nothing you can do to turn him around. Utakuwa ni neema tu hapo, Mungu ishie kuomba. Bwana Yesu asifiwe. So we spend time now sasa. Hallelujah. Namba 6, mshale unategemea nguvu za shujaa kuruka na madhara yake. Hallelujah. Impact ya mshale, kama nikimpiga Amoni mshale, kitakachoamua afe au aishi ni nguvu zangu mimi, sio mshale. Bwana Yesu asifiwe.
Kinachoamua ni nguvu za mpigaji, kaupiga wapi na kaupiga kwa nguvu kiasi gani. Unaweza kumpiga mtu mshale ukadunda hapa. Unaweza kumpiga ukamtoboa paja ukatokezea huko. Unaweza kumpiga mtu mshale wa kwenye moyo ukatokea hadi mgongoni. Halo? Mshale unaruka kwa nguvu za mpiga upinde. Kwa namba moja kinatakiwa kiwe ni mtoto atafanikiwa kiasi gani kwenye dunia tunayoiendea. Dunia tunayoishi sasa hivi ina changamoto mzee. Wakati watoto wengine wanafundishwa vitu vya maana, vitu serious. You have to make a choice kulingana na mazingira ulionayo, utamwekea mazingira ya namna gani ili yeye naye aweze kucope na watu hao watakaokutana nao baadaye. Uchumi watakaokutana nao akina Joshua wanapokuwa watu wazima wakiwa na umri kama wa kwangu, sio uchumi tunaoishi nao sisi. Mazingira ya ndoa watakayokutana nayo kina Joshua sio mazingira ya ndoa tunayoishi nayo sisi. Sasa hivi sisi kwenye kizazi chetu iko naongea habari ya kutengeneza maroboti wanawake. You tell me for 20, 25 years to come. Inawezekana watu wakapita barabarani wasijue tofauti ya mtu mke wa kweli na roboti. Wote wako barabarani. Hello? The world is messed up kabisa. Dunia inazidi kuharibika. Atakayeamua mtoto atacope vipi na hayo mazingira huko mbele ni mzazi ambaye anafuatilia mambo, ambaye anajua dunia inavyoenda na ambaye anatumia muda kuwekeza nguvu zake kumsaidia mtoto kuwa bora, kuweza kusimama kwenye dunia ya ushindani na changamoto inayokuja huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Dunia saizi inafunguka, mipaka imekufa. Kuanzia kizazi cha social media kilipoanza, borders have been broken. Watu wamekuwa global citizens sasa hivi. Mtoto wako akipiga picha ya uchi saizi hapa, mwanaume anampenda Marekani, anaanza kufanya naye ngono, yuko Marekani, yeye yuko hapa. Hello? There is no more distance. Anaweza kujazwa mipepo kutoka Marekani, hakuna distance. Hello? Unamtengenezaje kucope na mazingira ya namna hii? Bwana Yesu asifiwe. The world is changing. Anayeamua mtoto atakuwa na mafanikio kiasi gani, nguvu ya kumsukuma huyo mtoto awe na mafanikio, aweze kucope, aweze kushindana, awe mtu bora, ni ya mzazi, sio ya mtoto. Mshale unaruka kwa nguvu za mpiga upinde. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Namba ngapi? 7. Mshale, hilo la mwisho before we pray. Mshale ndani yake una potential ya kuleta matokeo mazuri na mabaya. Mshale huo unaweza ukapiga ukapata mnyama ukapata chakula. Mshale huo unaweza ukapiga ukaua mtu. Halo? Huyu mtoto unayemuona huyu ana potential ya kuwa mtu wa maana sana kwenye hii dunia, na ana potential ya kuwa mtu mbaya ambaye hajawahi tokea kwenye hii dunia. Who will decide mtoto huyu awe mtu mzuri au mbaya? Ni mpiga upinde, kwa kumwelekeza direction sahihi, kwa kuhakikisha amenyoka, kwa kuhakikisha anampiga na kumwelekeza kwenye sehemu sahihi. Ndani yake kuna Hitler alizaliwa. Unajua Hitler alizaliwa? Naye ana baba na mama. Idi Amin alizaliwa. Majambazi wote unaowasikia huko mtaani walizaliwa. Wana wazazi, baba na mama. Wauza madawa ya kulevya wote wana wazazi, wana baba na mama, walizaliwa. Makahaba wanaojiuza wana wazazi, wana baba na mama, walizaliwa. Ndani ya huyo mtu uliyepewa na Mungu, huyo mtoto huyo, kuna potential ya kuwa mtu mzuri na kuwa the most evil person ambaye ibilisi atamtumia kuleta madhara makubwa sana. Atakayeamua mtoto huyo atakuwa mtu aina gani, it's not only upon God. Mungu ndio maana amemweka mikononi mwako, hawezi kushuka mbinguni kumwelekeza. Inabidi usikie alafu umwelekeze kwenye sahihi.
Umjengee msingi wa kuhakikisha kwamba hatakuwa immoral, hatakuwa mtu asiyekuwa na maadili, atakuwa ni mtu mwadilifu, mtu msikivu, atakuwa ni mtu anayewaza mambo mema kwa ajili ya watu wengine. You are to produce that person ndani ya huyo mtoto. Nani aliongea? Ni mama aliongea, eh? Si ni wewe uliongea jana kwamba mtoto ni kama karatasi nyeupe full scape. You can write whatever you want to write kwenye ile karatasi, lakini ukishamaliza kuandika huwezi kufuta. That is very unfortunate. Mtoto ni kama karatasi nyeupe, page ni ukurasa hapa, umepewa na Mungu, full scape nyeupe na kalamu ya kuandikia. Ukishaandika huwezi kufuta, itahitajika neema ya Mungu kupindua. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana we should never take lightly mambo yanayohusu watoto. Never, kwa sababu you only have one shot kutengeneza mtu mwenye akili kwa huyo mtoto. We only have one shot. Ukipiga mara moja imetoka. Ni kama risasi ambayo ukishapiga mara moja iliyobaki ni wewe umebaki na maganda, risasi imeshaenda. It only take fursa ya kwanza ulionayo. Hamna mtu ana impact kwenye maisha ya mtoto kama mzazi. I've told you vitu kwa mfano tu vidogo hapa mimi. I was telling you nyimbo tu ambazo ni, wakati niko mtu mkubwa kabisa, niko chuo kikuu, nimezisikia mama yangu anaimba na zina impact mpaka leo kwenye moyo wangu. Leo nimesikia anasoma Zaburi, mpaka leo ina impact kwenye moyo wangu. Naishi navyo yani. Kuna mambo aliniambia mimi baba yangu, tumekaa hivi. Alikuwa na tabia wakati ule piga piga maji kidogo. Amerudi usiku tunakaa hivi tunaongea. Katikati ya ulevi wake kuna maneno aliniambia sijawahi yasahau mpaka leo. One of these things aliniambia baba yangu ni hivi, alisema mafanikio ya mtu mwanaume hayapimwi kwa utajiri atakaopata, majumba na vitu vingine. Mafanikio ya mtu mwanaume, mwanangu, sikiliza. And I was very ambitious, nilikuwa nawaza vitu vingi sana. Akasema mafanikio ya mtu mwanaume yanapimwa kwa aina ya watu atakaotengeneza kutoka kwenye familia yake. I have never forgotten that word. 1996 nikiwa nimemaliza form 4. Sijawahi sahau hilo neno. Every day I pray God keep you sir. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akupe maisha yangu. We still need you. Kuna maneno ambayo mzazi unaweza kumwambia mtoto unaona kama ni mambo madogo, lakini yanaweza kuwa ni dira. Siku atakuja kupata shida kwenye mazingira, atakumbuka hilo neno, baba aliwahi kuniambia neno hili na litamtoa mahali. Inaweza kuwa ni mstari wa Biblia, inaweza kuwa ni baba yangu alikuwa anapenda sana lile andiko, sijui ni Mithali, ninasema jambo moja nimelitaka kwa Bwana ni hili, usinipe umaskini wala utajiri, nisije nikafanya nini sijui nini, usinipe chakula cha kadiri yangu, nisije nikashiba nikakutukana. Anapenda sana, anasema this is my own scripture. Haya ndo maandiko yangu, nyinyi salini fanyeni, lakini mimi andiko langu kwa Mungu ndo hiki ninachomuomba Mungu, ndo maombi yangu. Hajawahi kuwa tajiri kupindukia, hajawahi kuwa maskini kiasi kwamba nyumbani tukakosa chakula. Amekuwa hapo katikati, ametufikisha mahali tulipofika. He has been there through thick and thin. We lost our mother sisi tukiwa watu wadogo kabisa, tuko watoto 7. Mama yetu si alifariki anamzaa huyu hapa. Tuko 7 ndani ya nyumba. Mzee aliacha shughuli zote, arudi nyumbani. Anaenda kazini, akirudi unamkuta nyumbani. Chakula kimepikwa, tunakula, tumekaa mezani hivi wote. Ukiwa chakula anakuuliza mara mbili mbili, umeshiba? Umekula vizuri? Guarding sorrow isiingie, huzuni isiingie ndani ya moyo. Umekula, umeshiba. Chakula cha kila namna weka nyumbani. Mpaka Mungu alipompa neema akaoa tena. He was there. Hakuna mtu anaweza kuwa na impact kwenye maisha ya mtoto kama mzazi. Usichukulie poa neema aliyokupa Mungu. Unajua mara nyingi tunajisahau, tuko busy sana na vitu vingi, unaenda, unarudi, unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Lakini ujue kama mikononi mwako Mungu ameweka dhamana ya watoto. Biblia inasema wana ni urithi wa Bwana.
Watoto uliopewa ni urithi kutoka kwa Mungu. Unajua mali ya urithi? Namba moja, mali ya urithi huwa haiuzwi. Don't sell out your kids to the devil. Baba yako akikupa shamba la urithi huwa haliuzwi. Ukiuza shamba la urithi, we ni mtumwa, huna kwenu. Nchi ya urithi haiuzwi. Inawezekana nyinyi sijui umetoka kabila gani, lakini hili neno hili ninalokuambia, nenda Moshi, nenda Tukuyu, nenda Kyela, nenda Bukoba. Mji wa familia hauuzwi. Unahamishwa kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu kwenye familia. Huwezi kuuza shamba la familia la ukoo. Mali ya urithi haiuzwi. Na ndio maana wazee wakili usiuze wanawekaga na makaburi kabisa, wanazika hapo ili usiuze. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukishakuta makaburi, hamna mtu anakuja kununua shamba lenye makaburi. Anajua hii ni chanzo cha migogoro. Yaani ukinunua hii migogoro haitaisha. Na sisi ambao Waswahili tuko superstitious tunasema watakuja kuamka usiku siku moja. Mali ya urithi haiuzwi. No, why would you sell out your kids? Biblia inasema wana ni urithi kutoka kwa Bwana. Ni zawadi. Lord, children are heritage from the Lord. Mungu amekupa zawadi kama urithi. Why would you sell them out to the devil? Kwa nini sisi tukubali kizazi chetu kumuuzia ibilisi watoto? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.